Naam, hali gani mabibi na mabwana wa Fety Media? Niendelee kukukumbusha kwa ndugu yangu ambaye bado huja subscribe, kusubscribe na kutana on notification ili kuingia katika list ya watu ambao tayari wamesha subscribe na kuendelea kupata habari murwa moto moto anytime wanakuwa wanaendelea kupata habari. So kusubscribe basi unaingia katika hiyo system. Lakini pia kwa ndugu zetu ambaye ndo mnajoin na sisi Fety Media kwa mara ya kwanza kabisa, nikukaribishe na niseme asante kwa muda wako, asante kwa kuichagua Fety Media kwa kuwa media yako ya kukuhabarisha, kukupa elimu, kupata habari tofauti tofauti. Nikukaribishe sana sana sana, lakini vile vile nikuambie hutokuja kujutia kuichagua Fety Media. Bana, nisichoshe sana, lakini pia nikuambie tu tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, siasa. Kwa muda wa masuala ya siasa basi huku kuna mambo yako. Kwa muda wa masuala ya michezo huku kuna mambo yako. Kama unavyojua tunaelekea katika Kariakoo Derby, basi mambo kama hayo muhimu muhimu hatutaacha kukuletea moja kwa moja kutoka uwanjani siku hiyo tutakuwa pamoja na kameramani wangu mashuhuri kabisa. Kwa hiyo usibanduke kukaa mbali na media yako ipendwa ya Fety Media. Lakini masuala ya mikasa pia yanafunza jamii, yanaelimisha, lakini pia unaweza kuwa miongoni mwa watu wa kuponya nafsi za watu ambao wame give up katika kimaisha kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wamekutana nazo katika maisha haya haya ambayo tunaishi sisi, lakini pia katika ulimwengu huu huu ambao tunaishi sisi. Kwa hiyo just come there, chill, pata kile kitu ambacho una deserve kuipata. Lakini pia mwisho usisahau kwenda katika session ya comment, ni muhimu sana. Acha comment yako pale, tutaipitia na kupata kujua kipi umekipokea, kipi umejifunza, kipi umetoa kwa wenzio ambao wanahitaji ushauri wa hapa na pale katika masuala mazima ya mikasa. Anyway, wacha nikulete katika habari yenyewe ambayo nimekusogezea siku hii ya leo mida hii fulani tulivu, ni kuhusiana na ndugu yetu huyu mchezaji wa timu ya Yanga, bwana mtu mzima Aziz Ki ambaye alikwenda kuheshimisha wanayanga wote baada ya kwenda kumiliki pisi kali kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. As you know, Azizi Ki sio raia wa kutoka hapa, ni raia kutoka huko Cote d'Ivoire, naizungumzia Ivory Coast. So baada ya kufanya maamuzi ya kupata kuoa kihalali kabisa kwa dini ya Kiislamu, akapata mali yake, akapata mke wake, akapata jiko lake, Waswahili wanakuambia. Basi japokuwa alizuka mengi sana, mengine kusema kwamba ni vitu vya kiki mjini, ni vitu ambavyo havijawapendeza ndugu, ndio maana ndugu hawakuja kwenye shughuli, ndio maana watu ambao walikuwa wamesimamia shughuli ni wale wale. Akajitokeza na mama pale huko Instagram baada ya ndoa kufungwa. Alizungumza mengi kiukweli, lakini mwisho wa siku mambo yakapita, watu wakaingia katika ndoa na tukazidi kuona nawili, kufurahi pamoja huku na kule. Lakini pia siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo wao kama familia ya Aziz Ki, Mr and Mrs, namzungumzia bibi Hamisa Mobetto pamoja na mume wake Aziz Ki, wakaona sio mbaya tuko katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani kuendelea kushare tulichokuwa nacho na wenzetu. Tukaona wamefanya ka hafla au iftar, I don't know wanahitaji kualika watu waende kwa ajili ya kufuturu pale, wakafuturu. Lakini cha kufuturu kwa na mawili matatu, watu kwamba badilishana pale mawazo na nini. Lakini mwisho wa siku tukio ambalo lilikuwa limetokea la watu wengi kwa maki au kujiuliza maswali, kwa nini ndugu yetu huyu amekuwa hivi Aziz Ki? Watu wengine wakimzushia kwamba amekuwa mtu ambaye haendi hata kwenye mazoezi, muda wote yuko na mkewe, umeona. So kuna kipindi fulani mtu mzima Ally Kamwe semaji kama semaji walikuwa wamekaa pembeni na bibi Hamisa Mobetto wakizungumza mawili matatu, hicho kwamba ni mambo tu ya kushukuru kwamba thank you kwa invitation hii na nini na nini na nini. Tukaona mtu mzima pap amekuja na kuonyesha sura fulani ambayo ambea wengi watu wengi wakawa wamedefine vibaya kwamba mtu mzima hataki mazoea dhidi ya mke wake huyo, na wengine wakileta kwamba yuko hivyo kutokana pia na uchungu wa mali ambayo alikuwa ametoa ya almost ng'ombe 100 na huko inavyosemekana, licha ya kwamba aliibuka tena mingine kwamba oh, ng'ombe walikodiwa Vingunguti na vitu kama hivyo, lakini familia kama familia ikazungumza ukweli wao ambao wanaujua kwamba binti yao aliozeshwa kwa ng'ombe 150, lakini bibi yake pia alizungumza kwamba 150 ng'ombe ni tamaduni za kwao wao watu wa huko mkoa wa Mara kama sio Musoma, kwamba wanaolewa kwa ng'ombe, not money, wanaolewa kwa ng'ombe. So if money is just extra, lakini ng'ombe ndo heshima kubwa kwa binti wa kabila alilotokea Hamisa Mobetto kuolewa nayo. Umeona eh? So watu wanakwambia yuko mtu wa design kutokana na mazingira ambayo yeye amempata bibi Hamisa Mobetto, the way ame spend a lot of money, Mpaka kumpata mwisho wa siku wai watu wa karibu karibu waendelee kumsogelea bila permission yake. Lakini pia ukumbuke kuwa na skendo kabla hata ya ndoa na mahusiano ya Aziz Ki kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anadaiwa kutoka kimahusiano na rais wa Yanga, yakaenda mwisho wa siku ikamrudi kwamba Ally Kamwe ndo anadaiwa kutoka na Hamisa Mobetto. So mengi alikuwa ameendelea, lakini mwisho wa siku aliyepata kapata, anakwambia anamiliki jiko lake, maisha yanaendelea na mashallah wanazidi kupendeza mwezi huu na kufanya yale mengi mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Kama jana ndio hivyo kina Mwijaku alikuwa akijipatia iftari huko na watu wengine wa Yanga Yanga. So ni kitu cha kumpa congratulations kwa hiko kitu ambacho amekifanya mtu wetu, rafiki yetu, mdau wetu, player wetu Aziz Ki pamoja na mkewe Hamisa Mobetto. Ni haya ambayo nilikuwa nimekusogezea. Jamani, msitake kupata mambo ambayo atakuwa sio mazuri mwezi huu. So lazima mpate vitu fulani ambavyo vimepoa lakini vio katika on trending. Hatuwezi kuacha tu mambo ambayo yanaweza kuyatoa katika mfungo wenu. We love you so much. Kwa mliofunga muendelee kufunga, kwa ambao tunatarajia kuingia kufunga basi tuendelee kuomba Mungu Yesu Kristo atufikishe siku ya kufunga kwa lazima, mwingine azidi kuendelea. Asante sana kwa muda wako. Bye bye.